Gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja ya video ambayo imepostiwa na Kalima Story. Video hii inamuhusu Diamond Platnumz na Zuchu na familia ambayo inamzunguka. Moja ya video hii Kalima Story amekuja na kutusanua akidai ya kwamba, kama unakumbuka, kuna posti ambayo nishawahi kukusogezea, ni ujumbe wa Zuchu akiwaomba mashabiki wamwombee msamaha kwa Diamond Platnumz. Walikwaruzana na Diamond Platnumz. Sasa baada ya posti hiyo, kwenye video hii inaonekana Baba Levo ni kama vile anawapatanisha kwa mujibu alichokiandika Kalima Story baada ya kuposti moja ya video hii. Video ambayo inamuonyesha Zuchu akiwa kwenye mavibe na huku Diamond Platnumz na yeye akiwa kama vile hamjali sana Zuhura. Sasa Kalima Story yeye alikuja akaandika moja ya ujumbe huu hapa akisema ya kwamba aibu naona mie bwana, aibu naona mie bwana, yani hana hata muda na yeye. Kumbe walinuniana hawa wawili, Chawa ndo anapatanisha. Yani aibu anaona Kalima Story bwana amemnunia kiukweli kweli. Diamond Platnumz amemnunia Zuchu kiukweli kweli. Chawa anajaribu kupatanisha. Ukitazama video hii hapa utagundua kabisa Diamond Platnumz ni kama vile hawako sawa na Zuhura. Hebu tuitazame video hii hapa, tukirejea tusome maoni ya wadau mbalimbali unasema nini. Nafikiri umeweza kuitazama video hii, video ambayo inazungumziwa sana katika mitandao ya kijamii, huku Kalima Story yeye akiungana na Mange Kimambi kudai ya kwamba Mange Kimambi amekuwa akizungumza sana kwamba ile movie ile Lily Show, yani Young Famous, itakuja iwalize watu wengi sana. Kuna watu watajuta kuingia mle. Sasa baada ya siku kadhaa tu Zuchu alikuja kuposti ujumbe huu akiomba msamaha, akiwaambia mashabiki waombe msamaha, yani wamuombe msamaha, wamuombe msamaha, wamuombe msamaha yeye kwa Diamond Platnumz. Kuna mambo ambayo hayako sawa, lakini ukitazama video hii na alichokiandika Kalima Story, anadai ya kwamba kweli wawili hawa watakuwa walikosana, kweli wawili hawa watakuwa hawako sawa. Yani Diamond na Zuchu watakuwa hawako sawa. Wanajaribu tu, unajua kuna zile mkitoka public mnajifanya mpo sawa, lakini mkirudi ndani heka heka zinaendelea kuwa zile zile, hamuongeleshani, mmenuniana. Nadhani mtakuwa mmeelewa. Kama ulishawahi kupitia kwenye situation hiyo, utakuwa umeelewa nini namaanisha, kwamba kuna wakati mwingine unamuona kabisa mtu anatoka na mtu wake, wakiwa huku nje au wameenda sehemu kwenye watu, wanakuwa wako shwari mpaka unasema hawa wawili wanapendana kinoma noma, lakini wakiingia ndani, oh, kila mmoja na hamsini zake, hawasemeshani, yani hawashikani, mmoja analala sebuleni, mmoja analala chumbani, mmoja analala chini, mmoja atalala kwenye sofa. Ndio issue ambayo Kalima Story anaizungumzia hapa sasa. Hebu acha tupitie maoni ya wadau mbalimbali wanazungumza nini kwenye viwanja vya comment baada ya posti hii ya Kalima Story kuweza kuipost kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Huyu hapa kaja akasema, aibu naona mimi kweli hawa watakuwa wamekosana jamani. Oh, aibu naona mimi jamani, hawa watakuwa wamekosana kiukweli. Jamani, komenti haraka haraka, mie nije kusoma. Komentini haraka haraka, yetu aje apitie komenti, nitasema nini kuhusiana na hiki. Zuchu namuonea huruma sana jamani. Zuhura namuonea huruma sana. Ukitazama hiyo video, ukienda kwenye peji ya Mange Kimambi, Mange Kimambi ujimkuta anamuita king'ang'anizi, huwezi ukashangaa. Huenda kuna jambo, huenda kuna kitu. Diamond Platnumz anawekewa mkono, yupo busy na mambo yake.
Baba Levo yeye anajaribu kidogo kuwashauri baba na mama nini na nini, baba yake na mama yake, lakini mambo hayako kama yalivyo. Yaani mambo ni kila mmoja yuko busy na mishe zake. Kiukweli naweza kusema utamwonea huruma sana Zuhura. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba yote kwa yote hawa wanatuektia tu. Oh, naambiwa wawili hawa wanatuekitia tu. Yaani Diamond na Zuchu ni watu ambao wanatuektia. Na kusiandika maoni yako hapo chini. Tukiendelea kuzikata siku, tukiendelea kusogea kumaliza mwaka huu, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, ni jambo la kuomba sana, kuombea ndugu zetu. Kama uko salama, mwombee ndugu yako. Mwenyezi Mungu aweze kutuvusha salama, aweze kutuvusha salama mwaka huu, tuanze mwaka mwingine. Hata kama malengo yako hayajatimia mwaka huu, basi mwaka kesho Mwenyezi Mungu atie baraka pale paliposhindikana pawezekane. Hebu andika maoni yako hapo chini. Sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.